Mungu amesema katika Qur'ani, aya maarufu hiyo, yamhu Allahu ma yasha, alafu akaondosha tena hapo akaishia wayuthbit, maana wayuthbit ma yasha, ndio hivyo yamhu Allahu ma yasha wayuthbit, akaishia hapo hapo. Mungu anafuta anayoyataka na anathibitisha anayoyataka. Ukisikia kufutwa kitu kimeshaandikwa, si ndio hivyo? Utafutaje kitu ambacho hakijaandikwa? Unaweza kufuta? Ukisikia kinafutwa kitu, maana yake kimeshaandikwa tayari. Kwa hiyo Mungu anafuta anayoyataka na anayathibitisha anayoyataka. Sasa ili Mungu afute dhahama wanaopata ndugu zetu wa Palestina, adhabu wanazopewa zile, Mungu kaziandika zile zitokee, ili Mungu zile yale mambo wanayoyapata Mungu ayafute yale. Sawa sawa, eh? Hakuna njia isipokuwa ni dua, kwa sababu mwenyewe kasema anafuta anayoyataka. Atafutaje? Twalia aya nyingine katika Suratul Baqara, Mungu anasema ud'uni astajib lakum. Hii aya oanisha na hii yamhu Allahu ma yashau wa yuthbit, alafu chukua ile aya ud'uni astajib lakum. Ili Mungu afute, kuna kazi inatakiwa ifanyike, na kazi yenyewe ud'uni astajib lakum. Mkimuomba Mungu ndio Mungu atafuta yale mambo ambayo amekadiria yawatokee watu mabaya, ayathibitishe yaendelee kuwepo. Mungu ataendelea kuyathibitisha hayo mazuri yaendelee kubakia. Wa yuthbit ma yasha. Hadhiri, kwa tutumie fursa hii kukuombeni. Tumekusanyika hapa, tutaomba dua inshallah kuombea ndugu zetu vile vile wa Palestina, na kauli hii tunaitoa inshallah kwa Waislamu wote wilaya ya Kilwa, inshallah wafanye kazi hiyo ya kuwaombea dua ndugu zetu wa Palestina, kwa sababu wana hali ngumu. Inshallah tutakuwa tunairejea rejea sehemu mbalimbali ili hawa wenzetu tuwaunge mkono. Hatuna uwezo wa kuwaendea, lakini tuna uwezo wa kumfikishia Mungu. Hapo na nyinyi kama talabatul ilmi mna nafasi kubwa sana, ibada zenu za usiku, za mchana, nafasi mtakaojaliwa ya kuombea Mungu, kila mtu kwa nafasi yake awaombee Mungu Waislamu wenzetu hawa, na mtambue pale wanapoishi hawa ndiyo nyumba ya tatu kiubora duniani katika dini iko pale. Nyumba ya kwanza kiubora Makkatul Mukarrama, msikiti mtukufu wa Makka. Nyumba ya pili kiubora Masjidun Nabawiya, msikiti wa Mtume. Nyumba ya tatu kiubora katika Uislamu Baitul Maqdis. Zipo nyumba tatu tu ambazo Mtume kasema safari haifungwi kukusudia kwenda kufanya ibada kokote isipokuwa sehemu tatu hizi basi ndio ruhusa ya kufunga safari kwenda kufanya ibada. Hadhiri. Kwa hiyo kwa hilo basi tukuombeni kila mtu na ikhlasi, tuwaombee dua ndugu zetu wale wa Palestina, lakini vile vile ndugu zetu hawa wageni wetu wamekuja kwa nafasi vile vile tutawachanganya katika dua hizo, tuwaombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu ayafungue mambo yao, Mungu inshallah awajalie kila la kheri. Nimeeleweka vizuri eh? Baada ya kusema maneno haya inshallah namuomba kila mmoja inshallah tutatia nia pamoja hapa inshallah ili tufanye yale ambayo tunahisi Mwenyezi Mungu inshallah kwa hayo anaweza akatupokelea na akatufanyia wepesi mambo yetu. Assalamu alaykum.